الذي اصطفى من خلقه من انتقاهم لخدمته فنالوا بذلك الأوطار، والصلاة والسلام على النبي الأمي أشرف الأخيار الذي أعطي جوامع الكلم في البسط والاختصار، وعلى آله وصحبه المهاجرين والأنصار ومن اتبعهم واقتدى بهم وسلك سبيل الموصل إلى دار القرار. أما بعد، إخوة الأعزاء، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى فلقد فاز المتقون. إن الله تبارك وتعالى يقول في محكم تنزيله: ألم يأن للذين آمنوا أن تخشع قلوبهم لذكر الله وما نزل من الحق ولا يكونوا كالذين أوتوا الكتاب من قبل فطال عليهم الأمد فقست قلوبهم وكثير منهم فاسقون. إخوة الأعزاء، بعد أن أشكر الله سبحانه وتعالى والثناء عليه مع الصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم، wapendwa Waislamu, na wahusia pamoja na kujihusia nafsi yangu bitaqwa Allah, kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fa inna taqwa Allah, hakika huko kumcha Mungu, yujibu al-khuluda fil janna, ni jambo linalomwajibisha mtu kukaa milele peponi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuambia ndani ya Qur'ani takatifu, alam ya'ni lilladhina amanu, hivi haijakurubia kwa wale ambao wameamini, an takhsha'a qulubuhum lidhikrillah, zikaja kuogopa nyoyo zao kwa utaji wa Mwenyezi Mungu, zikaja kunyenyekea nyoyo zao kwa kusikia utaji wa Mwenyezi Mungu. Wama nazala minal haq, na kile kilichoteremka kutokana na haq. Wala yakunu kalladhina, wala wasiwe kama wale ambao utul kitab min qabl, walopewa kitabu kabla yao, fatala alaihimul amad, muda ukawa ni mrefu na sheria walizopewa wakaona muda umekwenda. Faqasat qulubuhum, nyoyo zao zikawa ngumu. Kwa hilo Mwenyezi Mungu atuambia wa kathirun minhum, na wengi miongoni mwao fasiquna, ni mafasiki. Kwa aya hii tukufu tuliyoisoma tunapata kichwa cha maudhui kinachosema kumbe ndiyo haya yanayodhoofisha imani yako, kumbe ndiyo haya yanayodhoofisha imani yako. Mwenyezi Mungu kutuambia maneno haya matukufu, yafaa tupeleleze ili tuyajue yanayodhoofisha imani yetu. Na imani kama kawaida inajulikana, hudhoofika ikashuka daraja na hupanda ikawa juu kwa daraja. Ndivyo ilivyo imani. Aya hii Mwenyezi Mungu kusema alam ya'ni, imekuja kwa neno la ana.
Maana ya kukurubia. Yuqalu ana laka idha hana, inaambiwa ana laka, imekurubia kwako wewe, idha hana, ikikurubia. Ay, maana yake jaa anahu, umekuja muda wake. Wa quria, na aya hii ikajasomwa na wasomi wa Qur'ani, alamma ya'ni lilladhina, haikuwajia, haikukurubia kuwajia wale ambao wameamini. Hiki ni kisomo ambacho wasomi wa Qur'ani wamesoma. Neno an takhsha qulubuhum, kuogopa nyoyo zao. Wanavyoni wa tafsiri wanasema alam yahdhur khushu'u qulubihim, hivi haijafika unyenyekevu wa nyoyo zao. Walam yaji waqtuhu, na haujaja wakati wake. Hadhihi aya nazalat fi mu'minin, aya hii imeteremka kuwazungumzia waumini, haizungumzii makafiri, inawazungumzia waumini wachukue tanabuhi. Qala al-Hasan al-Basri, qala al-Hasan, asema Hasan, yastabti'uhum, Mwenyezi Mungu anawazungumzia hawa kuwaonyesha kuwa mumechelewa kunyenyekea, mbona bado khushui kwenu nyinyi? Ndiyo maneno haya anayoyazungumza Mwenyezi Mungu. Wa hum ahabbu khalqihi ilayhi, nao waumini ndiyo vipenzi wanaopendeza zaidi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa akhraja Muslim, na akaitaja Muslim, wa Nasai, na Imamu Nasai, wa Ibn al-Mundhir, na Ibn al-Mundhir, wa ghayruhum, na wasokuwa hawa, an Ibn Mas'ud, ikitokana na Ibn Mas'ud, qala, asema Ibn Mas'ud, ma kana baina islamina, haikuwa baina ya kusilimu kwetu, wa baina an atabana Allah, na baina ya Mungu kutulaumu sisi kwa hili kuwa khushui yetu mbona haijakurubia, illa arba sinin, isipokuwa miaka 4 tu. Kwa miaka 4 tu tukawa bado Mungu akaleta lawama juu yetu. Aya hii anatueleza Ibn Mas'ud, na ikiwa ni Ibn Mas'ud, bila shaka wasomi na ambao wanasikiliza historia za maswahaba wanamjua Ibn Mas'ud kwa upande wa Qur'ani na maneno matukufu aliyoyasema. Hakuna aya iloteremka isipokuwa naijua lini iliteremka na wapi iliteremka na kwa lipi iliteremka. Kwa hivyo ndiye huyo anayetuambia hapa, lawama ilituteremkia baada ya sisi kuwa ni miaka 4 tu katika Uislamu. Alamat tarabutiya, alama za mafungamano ambazo kukipata hayo mafungamano ndipo imani huja ikadhoofika. Wanavyoni wanasema anna dha'fa al-iman, ya kwamba kudhoofika iman sababun limaasiya, ni sababu ya maasiya. Wal maasiyatu, na maasiya, haya maasiya, tubidu anillah, humwepusha mtu na Mungu, humweka kando mtu na Mungu wake, akawa yuko kando. Sasa anapokuwa kando na Mungu, tusabibu dha'afal iman, hilo husababisha kudhoofika imani. Imekuja katika hadithi Ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, ala, jueni na kutanabba ya kuwa inna fil jasadi mudgha, kwamba katika moyo kuna kipande cha nyama. Idha saluhat, kikitengea kipande hiko cha nyama, salaha aljasadu kullu, mwili mzima watengea. Wa idha fasadat, na kikiharibika kipande cha nyama hiko, fasada aljasadu kullu, huharibika mwili mzima. Ala, basi jue nina kutanabba, wa hiyal qalbu, na hicho kipande cha nyama ni moyo. Ukitengea wewe mzima umetengea, ukiharibika basi wewe mzima umeharibika. Wale muwaonao ndarandara hawaangaliliki, hawaambiliki, tabu iko katika kipande cha nyama ambayo ni moyo umeharibika, na wao ndiyo mukawaona vile. Asbab dhaful iman, sababu za kudhoofika imani. Hayo tulosema ya kuwa kumbe haya ndiyo yanadhoofisha imani yako. La kwanza, aljahlu anillahi ta'ala, kutomjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Humjui Mungu utamtukuzaje? Humjui Mungu imani yako itapandaje? Imani hupanda kwa mtu al-arifi billah, mwenye kumjua Mungu, mwenye kujitambulisha kwa Mungu, ambaye anaufahamu na Mungu. Ndipo kwanza Mtume akawaambia watu, qulu la ilaha illa Allah tuflihu, semeni la ilaha illa Allah mutafaulu. Na Mungu akawa ametangulia kusema fa'lam annahu la ilaha illa, jua kuwa hakuna mwingine apasaye kuabudiwa isipokuwa yeye. Kwa hivyo kitu cha kwanza umjue Mola, ndiyo utapandisha imani, na kitu cha kwanza cha kukushusha imani wewe yako isipande, aljahlu anillah, kutomjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Husikitisha sana idha ulidta fil islam watazumu lislama wala ta'bud wala tata'allam wala ta'tarif bi rabbil muslimina alladhi ja'ala al-islama dina. Yasikitisha ikiwa wewe umezaliwa katika Uislamu na ukawa hutajibidiisha kumjua Mungu alouleta Uislamu kuwa ndiyo dini. Taarraf ila Allah, jitambulishe kwa Mwenyezi Mungu, na huwezi kujitambulisha ikiwa huna maarifa ya kumjua Mungu. Mungu alipenda hili, wacha nijitambulishe kwa hili. Mungu alichukia hili, wacha nijiepushe kwa hili. Hadha huwa taarufu ila Allah, huku ndiko kujitambulisha kwa Mwenyezi Mungu na huku ndiko kumjua Mungu. Pili, alghaflatu wal-i'rad 'anil nadhar, ni kughafilika na kutoa mgongo katika kuangalia ayati llah, aya za Mwenyezi Mungu. Ukawa huangalii aya za Mwenyezi Mungu, umeghafilika nazo. Wa ahkamihi, na hukumu zake Mwenyezi Mungu, au ahkamiha, hukumu zake alkauniya za ulimwengu na za kidini alizoziweka Mwenyezi Mungu. Angalia aya zake katika Qur'an, angalia aya zake, alama zake katika ulimwengu. Mwisho wa kwisha Mungu kakwambia, wa fi anfusikum afala tubsirun, hivi nyinyi Katika nafsi zenu hamuangalii mukaona kwamba pana dalili ya kuwa kuna Mungu? Man ataka fursata tanafus, nani kakupa nafasi ya kupumua? Nani kakupa nafasi ya kwenda chooni? Nani kakupa nafasi ya kutembea? Nani kakupa nafasi ya kushika? Nani kakupa nafasi ya kuacha? Mwenyezi Mungu, wa fi anfusikum afala tubsirun, hivi katika nafsi zenu hamuoni pana dalili ya kuwa kuna Mungu? Bila ya kuangalia mbingu na ardhi, jitazame wewe, utakuja pata dalili ya kwamba kuna Mungu. Na vingine vingi Mungu kakupigia mfano. Itazame mbingu na ardhi, utazame jahazi inapotembea baharini, utizame mawimbi yanavyoruka, utizame upepo unavyobadilika, kusi, kaskazi, matlai na mengineo. Zote hizi ni dalili kwa watu ambao wenye kufikiria. Ukiangalia biaini albasira, kwa jicho la fikra, utakubali mwenyewe kwamba kuna Mungu. Lakini ikiwa utaishi ulimwenguni hujali kuziangalia aya za Mwenyezi Mungu, utabakia na imani yako ya kushuka saa zote, wala haipandi wala haifiki popote. Na hatari ni kwamba usipoziangalia, fahadhihi tabia tumridhu alqalba au tusabibu amradhi alqalb, husababisha maradhi ya moyo, wa au yumituha, au huufisha huo moyo kabisa. Kajiliona jitu la tembea, lakini moyo wake unkufa. Wamejaa nyoyo zinkufa na zahitaji kuhuishwa. Kad yamurru bibabi almasjid wal adhanu yurfa, aweza pita katika mlango wa msikiti na adhani imeinuliwa, wala yubali madha yaqulu almuadhdhin indama yaqulu hayya ala alfalah, wala hajali pamoja na maneno ya muadhini anayasema njoni katika kufaulu, yeye anapita. Huyu awezekana akawa ni mmojawapo ambaye moyo una ugonjwa au moyo umekufa kabisa, japokuwa yuwatembea. Jambo la tatu, fi'lul ma'siya, kufanya maasiya. La kufanya maasiya yunqisul iman, huipunguza iman, bihasbi jinsiha, kwa kulingana na lile ovu ulilolifanya. Kila ukilifanya kubwa wazidi kuporomoka kwa nguvu, kulingana na jinsi ya maasi utakayoifanya, basi imani yako itashuka, ishuke, ishuke kabisa. Hadithi ya Mtume inatuambia hakika mu'min anapofanya dhambi, nuqitat nuqtatan sauda, huwekwa doa jeusi katika moyo wake. Anapowekwa doa jeusi, akitubu doa lile huondoka na kufutika. Akiendelea, doa lile linakuwa linakuwa hata ta'alua qalba, mpaka likaja likafinika moyo wake. Fadhaka ranu alladhi, Mtume asema huo ndio huo muhuri ambao dhakara Allah, ameutaja Mwenyezi Mungu katika Qur'ani, kalla bal rana ala qulubihim ma kanu yaksibun. Si hivyo, usitaabike sana, kaa ukijua tayari tushapiga muhuri katika mioyo yao. Ndio ukaona wakiambiwa hawaambiliki, ukiwaita hawaitiki, ukiwaregesha hawarudi. Ni kwamba ran imefanya kazi, muhuri ushapigwa.
Ndiyo pia angalia maasi yalivyokuwa na hatari. Hadithi ya Mtume inayosema la yazni zani hina yazni wa huwa mu'min, hazini mzinifu wakati anazini kipindi kile, wa huwa mu'min, na akawa imani yake iko pale katika moyo wake. Baadhi ya wanavyuoni wakasema kaannahu, kana kwamba hiyo imani inatoka inabakia nje inaning'inia. Hatari ni kwamba falau mata fi dhalik, la mtu atakufa katika lile ni hatari. Wanavyuoni wanatuambia inang'oka inakaa kando mpaka atakapomaliza. Sasa itategemea kumshusha zaidi ama atoke katika dini kabisa. Wala yasriqu sariqu hina yasriqu, wala haibi mwenye kuiba pindi anapoiba, wa huwa mu'min, na ilhali yeye kipindi kile akiwa na imani. Wale wanaoyatekeleza yale barabarani, majumbani, misikitini, makanisani, wajue kipindi kile imani huwa haipo. Nenda ukaibe unapoiba, lakini wakati ule kwa hadithi ya Mtume yasema imani inakaa kando katika moyo wake kipindi kile. Sasa katika hili kufanya maasi kuna kufanya jambo ovu na kuna kuwata jambo la amri ikawa ni maasi, umezingatia umefanya maasi. Sasa fatarkul maasiya ma huwa yuaqab, kuna kule kuacha maasi yuaqabu biha, mtu akaadhibiwa nalo. Famithlu tarku sala, mtu akaacha swala, yuaqabu ala dhalik. Na kuna tarku na kuna kuacha taa, kuna kuacha taa lakini usiadhibiwe, kama mfano wa mtu ambaye ameacha taa, mathalan imraa, mwanamke akiwa katika ada zake, kipindi cha swala kikifika hatosali, hapa hatozingatiwa kuwa huyu yuko katika kuadhibiwa katika lile, kwa sababu hata huko kuacha kwake ni taa, si maasiya. Vile vile kuna tarkul mustahabba, kuacha yale ambayo ni mustahab, ni taa lakini mtu ameacha, huyu pia hana makosa. Lakini kaa ukijua huku kuacha hizi taa kama mfano wa mustahabba, zote pia zaweza kukupelekea wewe kushuka imani. Ulikuwa na kheri zako wazifanya, ukaziacha pasina udhuru, ukaamua kuziacha tu. Hili ni moja ambalo hukuangusha imani. Ulikuwa na sadakatu zako ukizitoa, ulikuwa ukifanya dawa ukaacha, ulikuwa ukifanya jambo fulani ukaacha, ulikuwa umejitwika jukumu la kupatanisha watu ukaacha tu. Hili linapelekea pia kupunguza ile kasi ya imani ya mtu na kushuka kabisa. Vile vile lingine ambalo ni katika linaloshusha imani ya mtu, al-ibtiadu anil qudwati alhasana, kukaa kando na wale ambao ni vielelezi vyema, kukaa kando na vielelezi vyema, ukajitenga na wanavioni, ukajitenga na maimamu, ukajitenga na watu wa dawa, wewe ukawa huna taimu nao. Haya ni mambo ambayo pia humshusha mtu imani. Kuweni karibu na wanavioni, kuweni karibu na vikao vya darsa, kuweni karibu na vikao vya masomo, kuweni karibu na vikao vya wanavioni wanapofanya kheri. Waungeni mikono, hawa watawaleta karibu kupandisha imani yenu. Angalia asema nini Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu asema ndani ya Qur'ani kumwambia Mtume, wasbir nafsaka ma'al ladhin, isubirishe nafsi yako, iweke nafsi yako pamoja na wale ambao yad'una rabbahum bilghadati wal ashi, wanamlingania Mola wao asubuhi na jioni, yuriduna wajha, wanataka uso wake. Wala ta'ud ainak, wala usiregeshe macho yako kwa wengine wenye zao, turidul hayata ad-dunya, kutaka maisha ya kidunia. Angalia, Mungu akutoa huku akuleta huku. Leo ahwali za badilika, sema huku unaponileta natoka, kule unaponitoa naingia. Sasa ikiwa utafanya hivyo, lazima imani yako itashuka. Watu wawe karibu na watu wa Mungu, watu wanaofanya ibada, watu wanaongoza watu katika ibada, watu wanaosomesha watu ibada. Akasema maneno haya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kisha akasema kuwa wala tuti' man aghfalna qalba, usimtii tulomughafilisha. Kwa hivyo usije ukawaacha wanavyoni na imamu na watu walio katika misimamo ya dini, ukenda ukashughulika na mijitu ya disco, ukenda ukashughulika na mijitu ya ulevi, ukenda ukashughulika na mijitu ya kamari, ukenda ukashughulika na mijitu mibaya mibaya, wewe utakwenda pabaya mwenzangu, na imani yako utaidondosha ishuke chini. Waqala ta'ala, na akasema Mwenyezi Mungu aliyetukuka, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, ittaqullah, mcheni Mwenyezi Mungu, wakunu ma'as sadiqin, na muwe wa pamoja na wakweli. Ni hao hao watu wa Mungu. Kwa ajili hiyo wanaviona natuambia, fala tatawajad fi wastin, usije ukapatikana mahali takthuru fihi alghafla, mahali ambapo mughafala unakuwa mwingi. Wewe ukaacha kukaa itikafu hapa, ukenda ukakaa kikao cha kera, ukaacha mahali kwenye halaka, ukenda ukakaa kikao cha dumna, ukaacha mahali ambapo kwasomeshwa na Qur'ani, ukenda ukakaa kikao cha kule stori za wandi za usengenyaji, ikawa ndiyo mahali pako, unakwenda pabaya, imani inadondoka. Hebu niambie, unkaa barazani lako la kwanza la pili, wajua fulani alikuwa hivi, fulani amedirikiwa juzi, fulani amefumaniwa, ndizo stori zilizoko. Fulani amfilisika, fulani ile gari aliyopata aliimba yule. Ndio walioko katika mabaraza, si katika misikiti. Hebu niambie, ikiwa wewe umekaa hapo stori ni hizo, kipi kitakachopandisha imani yako? Hakuna kingine, ni kushuka kwa imani yako, na ukiondoka ondoke na mzigo wa madhambi. Jambo jingine, adamu ihtimami bililmi shar'i, kutoshughulika na kutotukulia umuhimu elimu ya kisheria. Hili ni kwa kila mmoja, uwe mzee uwe kijana, lazima uchukulie elimu ya sheria kuwa ni muhimu. Ukiacha kuichukulia umuhimu, itadondosha imani yako. Kama ilivyo wazi, imani zinadhihirika, zinadondoka. Angalieni mambo yalivyo, shule zimefungwa, watoto wasafirishwa kutembea, walmadaris, na madarasa ziko wazi, turikat muattila laysat laha tullab, zimeachwa wazi, hazina wanafunzi, na walimu wako na watoto wawili watatu. Wazazi wamesafirisha watoto, huyu enda kumwangalia shangazi, huyu enda kumwangalia anti yake. Nyingine ni habari za urongo, oh, naletewa habari ya anti yake mgonjwa sana. We ujue malaika itikia amin wakati ule. Wewe enda kusema urongo kwenda kumdanganya mwalimu, lakini ulijue hili huku ni kuonyesha wazi watu.
Watoto hawa walokuwa asubuhi wamevaa vizuri waelekea katika masomo, na bado masomo yako mbona hawaelekei huku kwingine kwenye dini yao? Tupende tusipende, wazazi, hapa dalili imekuja wazi, imani ziko chini. Imani ziko chini, wale wazazi, jueni imani zenu ziko chini, mnaruhusu watoto wenu kwenda kutembea, wakaziacha Qur'ani, wakaziacha hadithi, wakaiacha sera ya Bwana Mtume, wakaiacha tauhid. Kila mmoja ajue ameishusha mwenyewe imani yake. Hili liweko katika akili yako na ujue utakwenda sema nini mbele ya Mola. Kisha baadaye mwanao akikuwa hajui dini, utasema hakutaka kusoma, hukutaka kumsomesha. Huko kusafiri nauli aliyetoa nani? Huko kusafiri ruhusa aliotoa nani ikiwa si wewe? Jengine, kuthratul fitan, fitna kuzidi pia kushusha imani. Kuna fitna za mtu kulemezwa na kuna fitna za mtu kujitia mwenyewe. Na siku hizi fitna za wengi wamejiingiza wenyewe. Indana jawala, tuko na masimu haya, twajiingiza wenyewe katika fitna. Tajid shakhs, utampata mtu amejifungia au amejificha, amefungua simu yake, wala yanzur fi dhalika illa alkhubtha, haangalii kengine katika simu ile isipokuwa uchafu. Haya yanashusha imani jamani. Wewe ukae waangalia uchafu wa kila aina, wewe pengine ujianike, mwanamke pengine ajiweke katika Facebook kavaa uchafu, au pengine katika mapita na mengineo. Jianike, utakauka. Sio jianika, utakauka nakwambia. Kuna kukaushwa na jua na kuna kukaushwa na adhabu ya Mwenyezi Mungu, na kuna kukaushwa na macho ya mahasidi. Wewe fikiria kila anayekuenga anakuangalia, anakuangalia kisha akikuombea dua. Wengine hukuangalia na macho yao hushinda taa za gari. Yanike tu, utaona utakavyokauka. Si wataka upate viewers wengi? Mashallah, 500 hawa viewers, basi ujue tochi 500 mbovu mbovu zimekulenga. Utakwenda tafuta matibabu, hauonekani ugonjwa, kumbe umejitia mwenyewe. Jengine ni kwamba taghayyurul akhlaq, mabadiliko ya tabia. Na hili ni lazima kila mmoja ajaribu kutengeza tabia, na hasa kubadilika tabia wakati wa hasira. Jaribu uzuie hasira zako, usije wakati wa kukasirika tabia yako ikawa mbovu kumshinda mtu mzuri, kumshinda mtu ambaye alikuwa ni muovu chini yako. Kuna watu yeye kikasirika hatagui tusi la kumtukana mtu, hatagui ovu la kumfanyia mtu maadamu amekasirika. Baba, usimalize, weka na akiba, weka na akiba. Watu hawaishi sampuli hiyo. Kasirika ni tabia ya mwanadamu, lakini umeambiwa na neno la Mtume, msikilize naye Bwana Mtume akwambia nini? La taghdab, usikasirike. Na zikujiapo hasira, jaribu utafute mbinu ya kuzishusha hasira zako, usivuke mipaka Iblisi akapata nafasi. Jengine, adamu istiqbalul musiba, kutoupokea msiba, istikbali radhina, kupokea vile walivyoridhika na Mola wao. Kuna watu wafikapo na msiba hawaupokei msiba kuwa tumeridhika, Mola wewe ndiye uliyefanya, hatuna jengine isipokuwa ni kushukuru. Mpaka humwelekezea Mungu lawama, mbona mimi hukunipa hiki, mbona umenichukulia hiki, kwa nini mimi Tu. Hii ni dalili kwamba imani yako imeshuka. Unapofikiwa na msiba, shukuru, itakuwa ni neema. Subiri, itakuwa ni neema kuliko wewe kuupokea msiba kwa mahasira na ukamsahau Mola wako. Jengine, albukhl, ubakhili unashusha imani. Kuna watu mabakhili kwa wake zao, kuna watu mabakhili kwa watoto wao, kuna watu mabakhili kwa ndugu zao, kuna watu mabakhili kwa Mungu mwenyewe. Hawataki kutoa mahali ambapo panamridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu. Mtu huyo hata ukamuona yeye hamsu salawat, lakini ana huo ubakhili, mjue imani yake iko chini. Jengine, adamu ihtimami bil ibada, kutotukulia umuhimu ibada. Na hili ni jambo ambalo watu hawajilifikiria sana, hushusha imani. Kutochukulia umuhimu wa ibada hushusha imani. Ajabu utakuja kuona watu huswali pengine kwa jamaa alfajiri, pengine ukasema mashallah, msikiti wetu alfajiri mzuri. Hisabu hizo siku, Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi, Jumapili hapana kazi. Nafsul masjid muattal, msikiti huo huo umekosa watu, wameshukiwa na mauti ya Jumapili hawa nini? Kumbe waamka kuraukia kazi, hawaamki kuraukia sala. Adamu lihtimam bil ibada, kutochukulia umuhimu wa ibada. Hivyo hivyo mfano wake utakuja kupata na vijana pia wako misikitini alfajiri, shule zimefungwa. Aina haulai alaulad, wako wapi watoto hawa waliokuwa wamejaa misikitini alfajiri? Kumbe ni kuraukia, atakikana afike mapema shule. Kwa hivyo arauka, aingia msikitini, shule zimefungwa, lala, hawaji misikitini alfajiri. Huku ni kuonyesha hakuna ihtimamu ya ibada na imani iko chini. Tupende tusipende, furahi uudhike, hivi ndivyo mambo yalivyo. Haya kumbe ndiyo yanaoshusha imani yako. Jaribu ikiwa unalo moja ama mawili uyarekebishe. Twamwomba Mwenyezi Mungu atupe akili ya kufikiria vizuri na nyoyo za kukubali, turekebishe mambo ambayo yatashusha imani yetu. Yawe yale yaliyoshusha imani yetu tumeyaacha, tumeyashika yenye kupandisha daraja ya imani yetu. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh dhikril hakim. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum wa lisairil mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wal barrul karim.